Wizara kutoka department tofauti tofauti, wageni wetu. Tunayo furaha kubwa kwamba leo tumepata nafasi ya kutembelea katika eneo hili la Msaani ambao ni maeneo ya serikali kupitia chini ya Wizara ya Kilimo. Tumekuwa tukiendelea kushukuru wakulima katika maeneo mbalimbali na wanafanya jitihada kubwa kama ambavyo tumeona katika wakulima wetu, uzalishaji unakuwa kila siku unaendelea, na sasa hivi ni msimu wa kuelekea kwenye season, kwa maana kwamba tunajiandaa katika kuelekea msimu wa kilimo cha kutegemea mvua. We have a rain season now.
Coming soon, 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 yes.
Yeah, soon is coming. So kwa maana hiyo ni kwamba tupo katika eneo hili, na moja katika jambo ambalo tumekuja ni kujionea. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanya uamuzi wa makusudi, uamuzi ya kwamba kushirikiana na washirika wetu wa maendeleo katika kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo inaendelea kufanya inaendelea kufanya zaidi katika swala zima la uzalishaji, kama vile ni sekta mama, na serikali imetambua hilo. Na kutokana na hali hiyo, Mheshimiwa Rais wa serikali yake ya awamu ya 8 ameelekeza Wizara ya Kilimo kwamba tuhakikishe kwamba tufanye kile inavyowezekana, tuendelee kusaidia wakulima jitihada wanazozifanya ili katika kuona kwamba tunafikia malengo ya uzalishaji na hakuna zao ambalo au uzalishaji ambao unapotea baada ya mavuno kusiwe na loss harvest. Kwa hiyo moja katika jitihada hiyo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwenye maeneo haya leo katika maeneo ya Pemba tumekuja katika eneo la Pujini ambapo tutaweka katika kituo ambacho cha mafunzo kwa wakulima na katika mbinu bora za ufundishaji katika swala zima la uzalishaji katika maeneo ya kule Pujini, lakini vile vile na katika eneo hili la Msaani.
Msani. Msani.
Kwa hiyo maeneo mawili katika kisiwa cha Pemba, eneo moja litajengwa katika eneo la Pujini kwenye mkoa wa Kusini Pemba, na eneo moja tunatarajia kwamba uwekezaji huo utafanyika ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba katika eneo hili la serikali katika maeneo hapa ya Msaani. Kwa hiyo kubwa zaidi, wafanyakazi, wajibu wetu sisi ni kutoa ushirikiano uliotukuka. Huu ni uamuzi wa serikali na hakuna mtu mwingine atakaoeleza kwamba labda vinginevyo. Kwa hiyo kubwa zaidi, mimi nimewaleta hawa. Kilichokuwepo atakapokuwa amekuja, jiandaeni kuonesha ni maeneo yapi ambayo mtaweza kuwashauri kwa zile ekari 25 ambazo tumekubaliana, zile ambazo ndo zitakwenda kwenye ujenzi wa mambo mengine. Hatimaye na yale maeneo mengine ambayo watataka kufanya upanuzi, lengo letu na mazumuni ni kuona kwamba wakulima hawakatishwi tamaa kwa njia yoyote kutokana na mazingira tuliokuwa nayo. Kwa kama ni mabadiliko ya tabia nchi, lazima na sisi kama wataalamu tuna wajibu tubadilike, tuendane na mabadiliko yalipo kwa kutafuta varati ambazo zinaendana na hali hiyo ambayo itakavyokuwa. Hiyo ndo kazi ya kilimo, kwamba siku zote tuendelee kufanya hivyo hivyo. Lakini kama kutakuwa na challenge yoyote ya wadudu, maanake lazima tupambane na maradhi, lazima tupambane, tutafute mbinu ya kukabiliana na maradhi yanayokabili uzalishaji wa wakulima kwenye mazao ambao wanayazalisha. Lakini vile vile kama ni swala la pembejeo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mfano uamuzi, pembejeo si changamoto, zipo na imetoa kwa bei ya ruzuku. Kwa maana kwamba serikali inatoa 50% na serikali na wananchi wanatakiwa wakulima watoa 50%. Kwa hiyo ni wajibu wetu wakulima, na moja katika shughuli yetu ya leo, wawekezaji hawa wamekuja kuunga mkono jitihada za serikali. Kwa hiyo hili jambo tulifanye kwa uhakika. Ni wakati wa kuelimisha wakulima nini ambacho kitatokea, na baadaye wawape ushirikiano wawekezaji wetu katika kuona eneo hili tunashirikiana nao. Hatuondoki, tunakwenda kushirikiana nao. Tunaendelea kujenga utanuzi zaidi wa ofisi, lakini kushirikiana na washirika wa maendeleo na nchi zozote pale duniani zinafanya. Isije tukaondoka hapa ikaanza watu wakaanza kuleta tafsiri nyingine, waelimisheni waliokuwa hawajui, wakaanza kusema kwamba maeneo yanauzwa. Ndio kawaida yetu Zanzibar. Kwa hiyo maeneo haya tunampa mwekezaji katika ekari hizo ambazo tumesema, na wakulima turejoini pamoja humo katika maeneo. Tunachotafuta ni suluhisho ya matatizo ya wakulima, waendelee kupata soko, waendelee bidhaa zao wataziuza, na hatimaye wawekezaji wetu hawa wanaweza kazichukua kutafuta namna kuwa na soko ambalo haliumbi wakati wote. Sekta ya kilimo ni sekta mkombozi, ni sekta ambayo tegemezi, na kila mmoja tuungane katika eneo hilo. Kwa hiyo mimi waziri kama mwenye dhamana ya kilimo au wizara hii, tayari maelekezo yangu ni hayo kwamba kila mmoja mtaalamu mfanyakazi wa Wizara ya Kilimo ambaye atapingana na uamuzi wa serikali, maana yake huyo tutakuwa si miongoni mwetu sisi. Kwa hiyo cha msingi, uamuzi wa serikali umekuja kwa nia njema.
Maanake wakulima hawa kama watakuwa wana kituo ambacho wanapata mafunzo na wanapata bidhaa zao kwa namna ya kuzichakata, wakizisafirisha zikiwa bidhaa, sio kama hivyo wanavyouza, hakuna uhakika. Wale majambazi sijui unahitaji wale wa madalali wale wanaingia kati na hatimaye wananyonya nguvu damu za wakulima. Kwa hiyo mradi huu tunategemea utakuja kumkomboa mkulima, na sio mkulima tu, hawa watu ambao tunasimamia, hata wale JK watafaidika na utaratibu huu. Eneo hili kama linatoa tija vizuri, hakuna mtu ambaye hatalima kwa nguvu zake zote. Kwa hiyo sisi tunakuja na mradi huu na hautaangalia eneo hili tu, maana yake ni senta ya kaskazini Pemba nzima. Kwa hiyo tumefanya hivyo Unguja, maeneo tumechagua maeneo matatu kwa mikoa mitatu. Na alafu katika mpango wetu wa mageuzi kama mnavyojua wa sekta ya kilimo, unatoa ruhusa ama fursa kwamba wawekezaji waingie kati kuweza kujoin pamoja katika kufanikisha. Tunafahamu changamoto nyingi za kilimo, lakini serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Daktari Hussein Ali Mwinyi, kazi kubwa inaendelea kufanya usiku na mchana kutafuta fumbuzi na majibu kwa suluhisho wa matatizo ya wakulima yanayokabili.